Karibisha wageni wetu. Leo hii tuko hapa na wageni wengi. Tuko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndani ya nyumba. Leo hii tuko na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Leo hii tuko na mtoto wetu Eugene Wamalwa. Leo hii tuko na komanda namba 1 anaitwa George Natembeya. Leo hii tuko na jeshi kutoka kule Kisii anaitwa Fred Matiang'i. Vile vile tuko na Attorney General Mheshimiwa Justin Muturi. Vile vile tuko na kigogo anaitwa Mukhisa Kituyi. Sasa jameni, leo nimewaletea wageni. Tumetembea Kenya nzima. Kule Ukambani watu wanasema ni one term. Kule Mlimani watu wanasema ni one term. Kule kwa Wakisii watu wanasema ni one term. Kule kwa Wamasai watu wanasema ni one term. Sasa leo nimekuja hapa Ingo. Nyinyi watu wa Ingo mnasema aje jameni? Mnasema nyinyi ni one term. Sasa mimi sitaki kuongea mengi, ningependa tukaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa, alafu akaribishe Mheshimiwa Natembeya, alafu sisi tuanze mkutano, si ndio? Asante.
Harambee! Nataka Kasongo! Kasongo! Nataka nisikie one time, sawa sawa? Vile Malala amesema tumetembea Kalonzo amesema one term. Tumekuwa Kisii na Matiang'i ni one term. Hapa Luanda mnasemaje? Harambee! Kasongo! Zakayo! Kaongo! Wangapi mnasema Zakayo aende, aende, aende? Sasa nataka nikaribishe ndugu zangu, baada ya kutembea Kenya yote, leo tuko Western. Hii Luanda is the gateway to Western. Tumekuja kubisha leo, mumetukaribisha. Mumekaribisha Kalonzo Musyoka, mumekaribisha Rigathi Gachagua, mumekaribisha JB Muturi, mumekaribisha Matiang'i. Munakubali tutembee na hawa wanaume, twende tuunde serikali? Hebu nione mikono mnaosema kile sababu tunasema Ruto must go, sababu sisi watu wa Mulembe ni watu wa amani. Huyu jamaa anamwaga damu ya Gen Z, anateka vijana wetu nyara, anawaua usiku na mchana. Aende asiende? Ruto na mauaji yake, aende asiende? Hapa Luanda alitudanganya ataleta kiwanda kile ambacho kitaunda ile granite factory. Ameleta kweli? Alisema aleta kiwanda refinery Kakamega, ameleta kweli? Muongo si muongo? Ruto na uongo wake, enda asiende? Mwisho nataka niseme kwetu sisi, tukisema mtu tunamuaga huwa tunamwimbia wimbo, ile wimbo ya Luwere, mnaijua? Luwere hulanga Ruto, Luwere, Luwere, Luwere. Inueni mikono tumwage Ruto. Luwere, Luwere, Nyasaye mulinde. Luwere hulanga Kasongo, Luwere, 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 Luwere hulanga Kasongo, Luwere, Luwere, Nyasaye mulinde. Asante sana.
Asante. Sasa tukaribishe kiongozi wetu wa hapa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa George Natembeya, alafu ndio tukaribishe wageni wengine.
Luanda mjambo, Luanda mjambo. Sisi kwanza tuko na furaha kukaribisha wageni wetu katika mkoa wa Magharibi.
Nimekuwa nikiwaambia kwamba sisi kama jamii ya Magharibi ni jamii mbili katika idadi ya watu, lakini katika masuala ya kitaifa sisi hatuko kwenye hiyo meza. Tumesema kwamba 2027 ndio ile mwaka, si ndio? Ile mwaka jamii ya Mulembe inaenda kwa hiyo meza, na Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo, sisi tutabadilisha serikali. Wangapi wanasema tuko tayari kubadilisha serikali? Wacha tuone, wacha tuone. Harambee! Harambee! Sisi tumeumia. Ningependa viongozi wetu msikie vile Magharibi tumeumia. Kazi zote mbaya mbaya katika taifa la Kenya. Mtu akitaka watchman anatafuta nani? Mtu akitaka mtu akumshikia mtoto nyumbani anatafuta nini? Mtu akitaka mtu akuchimba kaburi anatafuta nani? Mtu akitaka mtu akuchanja kuni kwa matanga anatafuta nani? Hiyo maneno yote tumesema nini? Tumesema nini? Tumesema nini? Sema tawe mpaka ile kila mato, sema nini? Tunasema nini? Ukombozi wa Kenya umeanzia hapa Luanda. Ile mkataba tunaweka sasa ni kuhakikisha kwamba wakati wa kura sisi kama jamii hatuwezi kupangwa tena. Mutakubali kupangwa? Mutakubali kupangwa? Yule mtu ambaye anashikwa mkono na mgeni, mjue ni project, atakuwa anafanyia watu wengine kazi, hatawafanyia nyinyi kazi. Tuko pamoja watu yangu? Tuko pamoja? Harambee! Harambee! Ningependa kuchukua nafasi hii sasa nimkaribishe Mheshimiwa Matiang'i ambaye hapo awali alikuwa mdosi wangu, alikuwa waziri mimi nikikuwa RC. Karibu Mheshimiwa Matiang'i.
Watu wa Luanda hamjambo? Watu wa Luanda mpo? Harambee! Nyinyi watu wa Luanda mnasemaje? Eti mnasema namna gani? Eti ndani? Asante sana. Tumekuja hapa, tumeandamana na wenzetu hapa, viongozi wa pande hii, kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kusaidia nchi yetu na kutatua shida tulizo nazo katika nchi hii ya Kenya. Nyinyi wananchi, nataka kuwauliza kwa ukweli, mseme kabisa kwa kauli moja, nyinyi mumetosheka pia na uongozi wa taifa letu kweli? Mna furaha nao? Wameweza kazi ama wameelemewa? Wameweza kazi ama wameelemewa? Tumekuja hapa kwa sababu wameelemewa. Sasa tunasema tunataka kuichukua hiyo kazi, tuwasaidie Wakenya, tuwatumikie nyinyi, tusaidie kutengeneza mambo ya elimu na mambo mengine mengi kama kilimo na usalama katika taifa letu tukufu la Kenya. Kwa hivyo tuungane pamoja, wananchi watukufu, na mtuunge mkono tukiwa hapa pamoja. Muko tunaona tuko hapa viongozi wote, tutafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Wamalwa, Mheshimiwa George Natembeya ambaye tulifanya kazi na yeye, Mheshimiwa Justin Muturi, Dr. Mukhisa Kituyi, tutatembea sisi wote pamoja kuhakikisha kwamba tumesaidia nchi yetu. Nionyeshe kwa mkono ni wangapi wanataka tutembee pamoja katika safari hiyo. Asante sana.
Asante sana Waziri Matiang'i. Ningependa kupatia nafasi sasa aliyekuwa Attorney General wa Kenya na waziri wa Public Service Mheshimiwa JB Muturi.
Luanda harambee! Harambee! Ni one term. Sasa yangu itakuwa machache, dakika mbili tu kidogo tu. Mkiona ile lizard, si unamjua lizard? Ametoka kwa maji, anawaambia crocodile ni mgonjwa, utaanza kuuliza ni kweli. Sasa sisi tumekuwa na Kasongo kule ndani, na mnakumbuka mimi nilimwambia Kasongo, Waachana na hawa vijana wetu. Wacha vijana wamesoma wazungumze, they exercise their intellectual capacity. Lakini Kasongo ni mtu wa kusikia kweli? Kasongo anahitaji wale watu wanakaa nao, wewe ndiye anawaambia vile watamuadvise. Inawezekana kweli? Ndio mnaona nchi yetu imezorota vile tumekuwa tukiarifiwa kila siku. Na hivi majuzi mliona waziri wa afya akitangaza kwamba ati madawa ya thamani ya shilingi bilioni 90 ati imeozea kwa store, na huku hospitali zetu hakuna madawa. Ni kweli eh? Alafu anataka tena, wewe ni mlipa kodi na mimi na wewe na ule mwingine, anataka bado tuongezee shilingi milioni 600 ati aende akachome zile dawa. Tunajua wewe Kasongo, huo mpango ni wa kujaribu kuleta madawa zingine na yale kama cartel zako ndio uendelee kunyanyasa Wakenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana Luanda. Na mtandao kumkalili rafiki yangu ambaye amekuwa kwa siasa miaka mingi, kigogo wetu Daktari Mukhisa Kituyi.
Abanyore harambee! Mimi ni dakika moja tu nitaongea. Kwanza, viongozi vinara wa harakati ya ukombozi wa taifa, karibuni kwa familia ya Waluhya. The Luhya vote is going to determine sending Kaongo home. Mimi nataka kusema hivi, wakati that bloody idiot called Murkomen alisema ati askari wanaweza kupiga watu marisasi, wakati huo alisema, sikizeni, alisema hiyo amri imetoka kwa mkubwa wake. Munamlaumu Murkomen, lakini hamjamuuliza mkubwa wake. Ninaambia Ruto, if Murkomen was cheating that you support police killing, you must first fire Murkomen and tell Kenyans that you have changed, you do not support murder. La mwisho, mkimuuliza Riggy G, wakati watu wa Ruto wanaenda kwa akina Riggy G, wanapeana watu shilingi 3,000 3,000. Wakitoka watu wanasema riswa, aende zake. Nyinyi Waluhya mmepunguza bei yetu. Hii pesa kina Faruku wanatembea nayo, you must demand equal share of stolen money. Alafu mwambie Luwele kama Ruto, Luwele, Luwele, Nyasaye akulinde.
Haya, sasa Rwanda nataka tuulizane. Iko kitu moja Mheshimiwa William Ruto aliniambia, nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme. Ati alisema ati sisi Waluhya bora amepatia Mudavadi na Weta kiti, Waluhya wote wameshiba. Ni ukweli? Nyinyi mumeshiba? Nyinyi mumeshiba? Sisi tumekubaliana kama viongozi wa mkoa wa Magharibi, mimi Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Mukhisa Kituyi, kwamba jamii ya Waluhya this time round inaenda kushikana na our resolve ni kwamba William Ruto must be a one term president. Jamani, nyinyi mmetunga mkono? Nikisema harambee! Tuko sasa hapa na the former vice president Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Ay, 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 ay. Asanteni Wamulembe, Elembe Handi, Elembe Vosi, Elembe Twa. Kumbe mimi ni yule yule, mimi ni yule yule. Nimewahi kuja hapa mara nyingi Luanda, lakini leo tumekuja na sababu moja maalum ya kusema Kenya inakaa vibaya. Hatuwezi Vile sisi tumeshuhudia vile nchi zinavyoendeshwa, vile serikali zinavyoundwa, hata maeneo haya menyewe tumefanya kazi na nchi ya Sudan hapa, Uganda na kwingineko, IGAD, Ethiopia, wapi. Hii serikali ya William Ruto haijui kitu tulianzisha na mzee Kibaki na the late Wamalwa ambacho kinaitwa Vision 2030. Kama ingefuatilia mambo hayo, tungekuwa tumepunguza marudufu umaskini ya watu wetu, lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one. Wangapi wanasema ni one term? Kwa sababu ya uporaji. Namba moja, uporaji, not even corruption. Yaani kuna ile inaitwa na wazungu glutton. Yaani unakula mpaka unatapikia ambao unawasimamia. Kwa hivyo tukajitokeza sema hawa waporaji one term. William Ruto angesema kwa Riggy G na sisi wenzake hapa kwamba asanteni sana, at least nyinyi mnasema one term. Wakenya wanataka one half term. Wangapi wanasema nusu term? Wangapi wanasema nusu term? Kwa hivyo badala ya kulalamika, anauliza mnataka niende nifanye nini? Hata mkisema one term, tunaelewa katiba. Sisi hapa ni wanasheria wengi. Hata naleta salamu za dada yetu Martha Wangari Karua, mnazipokea? Wangapi wanapokea salamu za Wangari Karua? Yeye pia anashughulikia sana mambo ya eneo hili, kama vile kwenda Uganda kumsaidia Besigye asiweke korokoroni. Hili ni kundi ambalo limeamua kwamba lazima Kenya ikombolewe in real time. Wakenya wamedanganywa ya kutosha. Mimi unajua nikuwa kule mara moja mara mbili tunasema baba, sijui tusonge mbele. Mnajua vile iliendelea, tukaibiwa, tukakubali, tukaibiwa, tutakubali. Safari hii Ruto ajue hataiba kura wa Kenya. Wangapi wanasema Ruto hataiba kura tena? Kwa hivyo tumekuja tu ingo na hatuna haraka, hatuna haraka kabisa. Hata mtaona wa viongozi wengine wa chama cha Wiper wako hapa. Haka kuna wakili, nataka just introduce that lady. Wakili wa chama cha Wiper anatoka humuhumu, nadhani ni Mnyori. Lumas ako wapi yeye? Ametoroka. Anaitwa Eunice Lumallas. Yule unaona huyo mama, msije mkasema ni wanaume tu. Yule amesoma sheria, amefaulu zaidi, tumpigie makofi. Anatoka kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo nadhani kwa sasa wacha nimkaribishe Riggy G. Ako wapi Riggy G? Riggy G ako wapi? Riggy G.
Watu wa Rwanda mjambo? Musangarire. Musangarire. Hapa ndio Rwanda. Nimekuja kutafuta makuzo. Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Hi cousins. Mumefurahi kuona kuzo wenu? Makazini wafike wasifike? Wapendane wasipendane? Wasonge pamoja wasisonge? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wacha nione salamu ya makuzo. Hi cousins, hi cousins. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground, si ndio? Nasikiza wapi? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ni Vihiga, pale kwa Musalia Mudavadi. Musalia anajua vile mnasema ama hana habari? Ana habari ama hana? Hebu mwambie Musalia, watu ya Vihiga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji, aende asiende? Aende asiende?
Mimi watu ya Mulembe Nation nataka kuuliza nyinyi, mtaungana na Wakenya wengine tutume Kasongo nyumbani? Unajua nyinyi jamaa ya Mulembe, you are my cousins, si ndio? I've come to talk to my cousins. Nyinyi mumetumika vibaya for too long. It cannot happen. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza. Nyinyi mnabaki hapa kwa mataa. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Huyu Natembeya ni dume si dume? Huyu Malala ni simba si simba? Huyu Eugene ni kiongozi si kiongozi? Na mbona munaenda kwa broker kwenda kuuza nyinyi kwa meza ya kitaifa? Kwa nini nyinyi watu ya Wanyore na Waluhya wengine hamwezi patia hao viongozi wenu nguvu wakuje kwa meza ya kitaifa tuketi pamoja? Ndio mkuje direct. Mnataka kuja direct ama kwa broker? Mnataka direct ama kwa broker? Mimi naomba nyinyi hao viongozi wenu wazalendo, huyu gavana Natembeya, huyu Eugene Wamalwa, huyu Cleophas Malala, hawa ni wanaume kamili ya Waluhya. Mtawaunga. Imeuzwa na Kasongo, Weta na Musalia wakiwa pale, si ndio? Imeenda haijaenda? Kama ni huyu Natembeya angekuweko ingeuzwa. Mumias imeenda, Pan Paper ilienda. Mimi nilikosana na Kasongo juu yenu because you are my cousins. Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mtapata 30%, mtapata kilomita 100,000 ya ni mwongo si mwongo? Mimi nikaulizia nyinyi shares yenu, wakanifukuza ati mimi natetea makuzo wangu. Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi ya hapa kwa Mulembe. Kilomita 100,000, 1,000 mlisaini na William Ruto ya rami iko wapi? Iko wapi? Sasa niulize nyinyi, si mimi nilikuwa naibu wa Kasongo? Si mimi ndio nilimtafutia kura? Mnajua yeye kuliko mimi? Nikimwambia ni mwizi mtaamini hamtaamini? Eh? Mimi nikimuuliza nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amedanganya Waluhya? Sasa nyinyi wacha tukubaliane. Mtatupatia hao viongozi tuketi pamoja, tutafute serikali pamoja. Mnataka tutafute serikali pamoja? Mimi pale Mlima Kenya nimefungia Kasongo funguo niko nayo hapa na bebanga na yule kanzuri. Nifunge nisifunge? Sasa nyinyi Mulembe mtafunga hii Mulembe kwa Kasongo? Unajua Kasongo anasema ati yeye ameongea na baba Raila, ati Raila atahand over nyinyi kwa Kasongo. Eh? Inawezekana? Inawezekana? Sema tawe. Hiyo ni tawe. Sasa kwani hii Waluhya mnawabeba wafala kiasi gani? Ati wamepigia Raila kura miaka hiyo yote ameanguka, ati awachukue hand over kwa Ruto. Inawezekana? Haki ya Mungu, mkifanya hivyo mtaniangusha makuzo, si ndio? Kasongo aende asiende, atembee asitembee? Ya mwisho mimi nataka kuchanua nyinyi ni makuzo, nimchanue nisikuchanue? Pale kwetu tumepangia Kasongo maneno. Unajua anatembea na pesa na magunia na mtu mwingine anaitwa Soprano. Sasa pale tukapanga, si ndio? Tukasema wewe Kasongo ukija kuja mkutano yako ni 1,000, si ndio? Na mtu apewe kwanza kabla haja kuja mkutano. Kuja mkutano kupiga makofi 1,000 ingine, si ndio? Kucheka kuonesha wewe meno unaongeza 500. Sasa Kasongo pale mlimani tukamnyoa bilioni 1. Kasongo anyolewa sinyolewe? Anyolewa sinyolewe? Sasa tukaenda pale Ukambani tukachanua Wakamba. Huyu Soprano amekuja na pesa amenyolewa milioni 400. Sasa mi nataka mnoe meno. Hii Kasongo anakuja. Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Kasongo anyolewe sinyolewe? Nikirudi nyumbani nisalimie makuzo.
Makuzo tuko pamoja, tutatembea pamoja. Wacha nione makuzo, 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 makuzo.
Harambee! Harambee! Mumesikia Riggy G? Mumefurahia mambo yake na ya Kalonzo. Sasa tunataka tutambue viongozi wetu wa hapa, na nitaomba Mheshimiwa Ondiri ajulishe viongozi wa hapa Luanda. Julisha viongozi wa hapa, alafu tuwajulishe wabunge tulionao. Asante, asante. MCA wetu hapa.
Harambee! Harambee! Vijana muko, wamama muko, na wazee je? Nataka tuimbe wimbo moja hapa namna hii saa hizi, na vijana muimbe kwa sauti. Vijana musilale, vijana musilale, bado mapambano, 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 oh, bado mapambano. Wamama musilale, oh, bado mapambano, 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 bado mapambano. Basi nachukua nafasi hii kwa kuwajulisha leo ya kwamba tuko na viongozi wetu ambao wameongea hapa.
Endelea. Tambua hawa na Malemba.
Sasa unajua kuna ule anagusa mimi mguu,
Endelea.
Haya,
hataki niseme shida zetu hapa. Ngoja kwanza.
mheshimiwa tuongee.
Kwa hivyo nasema kwa viongozi wetu ambao wako hapa wa kutoka Uluyani, tuko na simba yetu ambaye ni Eugene Wamalwa. Hii ni simba anatosha toshi. Tuko na Malala, tuko na Natembeya na ndugu yangu Mukhisa Kituyi. Nataka kuambia sisi Waluhya lazima muongee na lugha moja, ndiposa tukitoka tutoke tuwe na sauti ambayo inaweza sikika. Kweli si kweli? Tuko na vijana wetu wameumia sana, tuko na wamama hapa wameumia sana, tuko na bodaboda wetu wameumia hapa sana, tuko hata na manamba. Na mimi nataka niseme lazima tukubaliane kwamba nyinyi mtaongea kwa minajili ya kutetea hawa watu wetu. Kwa hivyo nataka nikaribishe ndugu yangu, nataka nikaribishe ingia Kidake muweze kumsikiza sawa sawa.
Haya, ngoja kidogo Kidake.
Harambee!
Kidake panda juu.
Harambee! Nataka kuambia watu wetu wa Luanda, mimi kwa majina naitwa Alex Kidake na mimi ni mtu wa DAP Kenya, na tumekaribisha viongozi wetu hapa, na mnajua viongozi wengi wanakuja kuona viongozi wetu usiku na mchana wanajificha. Mimi nimejitokeza kusema mimi niko kwa hii team, nasema one term, na tuko na kijana wenu huku anaitwa Herod Mbati, mpatie ubunge, hako pamoja na nyinyi.
1 2.
Ndio huyu hapa, huyu ndio mbunge wa Luanda.
Haya. Haya, asimame hapo aongee. Haya, wacha kila mtu aongee.
Wape nafasi.
Ngoja mheshimiwa kidogo, mheshimiwa, wacha kidogo huyo Herald. Local Herald.
Nafasi kwa mama, at least locals waongee juu ya area, alafu tulete waheshimiwa wageni wetu.
Wacha locals waongee.
Dakika moja.
Harambee! Harambee! Mimi ni Mary Amalema, Woman Representative mtarajiwa 2027. Na mimi kitu ambayo imenikasirisha na hii serikali ya Kasongo ni kwamba tulikuwa na programu ya Inua Jamii ambayo ilikuwa inasaidia wamama wajifungue na wapate huduma bora, lakini Kasongo alipoingia alitoa hiyo huduma. Wamama tunaumia. Jambo la pili ni Etu Afya. Watoto wetu wakiwa shuleni walikuwa wanatibiwa, lakini Kasongo ametoa hiyo. Tunasema Kasongo eh?
Asante.
Asante.
Harambee!
Asante.
Haya, mheshimiwa Mbati.
Mary Amalemba.
Naomba Mheshimiwa Mule ajulishe wabunge wenzake kwa majina tafadhali.
Kidogo tu.
Vijana oye! Vijana oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Mule. Nataka kuuliza watu wa Luanda, mulisikia Kasongo akitulilia kwenda nyumbani. Mimi nataka kuambia Kasongo, uchukue baiskeli hapo State House, uchukue pikipiki hapo State House, uchukue wheelbarrow hapo State House, nyumbani utaenda. Sisi tunasema hivi, wananchi wa Luanda, lazima hii timu ikae pamoja ili tuhakikishe ya kwamba masomo imerudishwa mahali iliachwa na Mheshimiwa Kibaki, tuhakikishe huduma ya afya imerudishwa na tutakae ngumu, na vijana mchukue kitambulisho ili tupate kura tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee!
Haya, Mheshimiwa Mbati, one minute.
Hey! Harambee! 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 Vijana mko poa? Mko fiti? Mnanijua? Mnanikumbuka? Asante sana. Mimi nashukuru sana kuwa hapa siku ya leo. Tumemkaribisha DGT, tumekaribisha timu nzima. Sisi kama watu wa Luanda tumeamua kitu moja. Kama ni kufagia, tunafagia kutoka chini, kutoka chini, kutoka chini. Unajua huyo Kasongo alikuja hapa pia akadanganya watu wetu, akatuibia watu. Sasa hii hakuna kitu anatufanyia. 2027, 2027. Watu wanaenda wapi? Watu wanaenda wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko pia na viongozi wengine hapa ambao kwa sababu ya time hawataweza kuongea. Tuko na nafasi karibu 5 huko mbele, karibu 10. Mheshimiwa Munyaka mahali huko, Mheshimiwa Munyaka, Mheshimiwa Mule ashaongea, Mheshimiwa Omingo Magara, Mheshimiwa Kimilu, Mheshimiwa Kaguya Masi, Mheshimiwa Kiamba Susan, Mheshimiwa Kimoso former MP West Mugirango, Mheshimiwa Bedwell Seth, Mheshimiwa Makau Mulu, Senator Orwoba, ako wapi Senator? Asante sana Senator. Bethel Washington Wanyali, Mheshimiwa Onyonga. Mheshimiwa Onyonga yuko wapi? Asante Mheshimiwa, na Mheshimiwa MCA David Onjiru. Luanda tumeshukuru sana sana, tutarudi tena.